Limetajwa tu Yesu, Maria na nini? Maria na bikira. Wakati sasa hivi sio bikira, ashazaa, alimzaa Yesu, ubikira umeondoka, amezaa watoto wengine wengi. Leo unamtaja tu bikira, bikira, sio bikira. Wengine wote wametoka, sio bikira. Usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Ulitaje ukiwa na sababu fulani, maana ni jina lipitalo majina yote. Maana ukilitaja ni lazima lilete matokeo. Sasa unakuta mtu tu anasema Yesu wangu. Hivi ameona mjusi, au Yesu wangu. Unalitaja ili iweje? Matumizi ya kutumia jina la Mungu, matumizi ya kutumia jina la Yesu. Andika kama unaandika matumizi ya kulitumia jina la Yesu. Inawezekana tunalitumia vibaya. Lakini amri za Mungu zinasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure pasipokuwa na sababu yoyote. Nani anazungumza naye? Anazungumza na taifa la Israeli. Mstari unaofuata sasa. Sasa mstari unaofuata. Maelekezo yao.
Mstari wa 12. Ishike siku ya Sabato uitakase, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Endelea.
13. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama yeyote wala mgeni aliye ndani ya malango yako,
Sikiliza hiyo wala. Hiyo ni msisitizo.
ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe.
Wapumzike. Hapo ndio wala. Wala. Punda naye apumzike. Ng'ombe anayelima apumzike. Leo ambalo leo sisi leo ndio siku yetu ya Sabato.
Amen.
Sabato maana yake ni kupumzika.
Amen.
Sasa walokole tumebeba tu, tuna vimungu. Kazi yako inaweza kuwa Mungu. Mimi sisemi habari ya mlioajiriwa, naomba mnisamehe. Ajira yako Bwana Alphonse, yule ndiye bwana wako. Unisikilize. Usije ukaja hapa ukasema nimefukuzwa kazi, mchungaji tuombe sana, nimefukuzwa kazi kwa sababu umeniambia sijui ni Sabato ni ya kupumzika. Yule bwana, kazi ni bwana. Sasa mimi nakuomba wewe na nini? Wewe Ibrahim, kazi yako ni nini? Ile kazi inakutawala au wewe ndio unaitawala? Sio kwa Mungu. Ngoja nikuonyeshe. Hebu njoo Bwana Alphonse, njoo. Naomba usijilinganishe na huyu. Huyu bwana wake ni yule mwajiri. Amen. Sasa mimi kazi yangu mimi. Okay, ngoja nilete mtu mwingine hapa. Mfanya biashara nani? Mfanya biashara nani? Wewe njoo, wewe njoo. Wewe unachoma choma na tupikia na huyu ana kazi yake, biashara yake. Ile biashara inatakiwa yeye ndiye awe bosi wa ile biashara. Iwe yeye, wewe ndiye bwana wa ile biashara. Ile biashara isiwe bwana wako. Ikiwa bwana wako wa Jumapili utasema wateja ni wengi, kwa hiyo si mchungaji, siku ya Jumapili ibada, siku ya Sabato ambayo umeambiwa fanya kazi siku sita, siku ya saba hata punda wala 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 wala. Na yule uliyemwajiri kuchoma mahindi kule wala, na yeye usimwambie endelea kuchoma mahindi, hamna. Naye aje aabudu. Awe aabudu, anaabudu apumzike. Amen. Tofauti na huyu. Huyu ameajiriwa. Sema amina.
Amen.
Sasa yule mwajiri wake, yule ndiye bwana wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nashukuru kwa sababu taifa letu la Tanzania, unisikilize, na maeneo mengi wamejua kwamba kuna siku ya kumwabudu Mungu.
Amen.
Ndio maana leo huyu yuko hapa. Sasa siku nyingine hakukupa nafasi ya kuja, wewe nenda huko tu, watapambana na Mungu wako na Bwana wako, wewe nenda tu. Usije ukafukuzwa ukaja ukaniambia mchungaji kimeinuka huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaangalia nani nani nani. Na mimi nikwambie kitu. Okay. Ui, nilitaka nifike Agano Jipya ndio zuri kweli zaidi, ndio nimeweka vitu vingi zaidi kuliko Israeli na Mungu wao. Anasema fanya kazi siku sita, siku ya saba Mungu alipumzika, na wewe ufanye nini? Upumzike. Ngoja niwaeleze walokole, kuingia mbinguni tuna mabwana wengi lakini hatujui. Tuna vimungu vingi lakini hatujui. Ngoja niondoe maiki kidogo au nisiondoe. Nitawazalilisha. Hapo ni kamungu sio kamungu? Si kamemvuka Mungu. Fanya kazi siku sita. Hivi jamani, hivi kweli kweli ni ushamba. Unajua tumeingiwa akili na Yesu kweli, kama kweli omba Mungu sana, Yesu arudishe akili kwa watu. Hivi kweli nikuulize, siku sita mimi ni biashara yangu, nimepewa nifanye kazi hiyo siku ya Jumapili. Kama kweli sikupata hela siku sita, hiyo ya Jumapili kweli ndio nitakupata nitoke kwa Jumapili? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimegusa mahali, si ndio? Sikilize, Mungu anachoangalia ni neno lake, ni agizo lake, unalitekelezaje? Sio mawazo yako. Utafanikiwa kwa mawazo yako. Wewe ni taifa la Mungu, wewe ni bwana wa Mungu. Wewe unajua, ili mke apate surprise. Wanawake mlioolewa, hebu inua mikono juu. Inua mikono juu tu sana, nikuone. Hakuna mkate ulio na jeuri kwenye chai. Hata ni mgumu vipi uweke kwenye chai utaluana. Biblia inasema enyi wake watiini nini? Bwana zenu sio mume zenu, mimi sio mume. Wewe muite mume tu, mimi ni bwana wako. Mume ni hadhi ndogo sana. Enyi wake watiini bwana nini? Ili nikupende inapaswa utii. Okay, hebu sikutaka nifike huko lakini soma kitabu cha Isaya 1. Sasa hao ni Israeli, lakini itakuja kwenye Agano Jipya nalo hivyo hivyo. Isaya 1, soma haraka haraka mstari unaosema mkitii mtakula mema nchi. Hujapata bado? Hata hiyo. Mkitii mtakula mema ya nchi. Yaani maana yake ni Israeli, na ni Mungu anamwambia Israeli, ukitii utakula mema ya nchi. Ukikataa, maana alijua kuna kukataa.
Isaya wa 19.
Haya.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Na 20.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Sawa. Kwa hiyo kwenye utii ndio kula mema ya nchi. Israeli anaambiwa ukitii na kukubali, Mungu amemaliza, utakula mema ya nchi. Na wewe Flora, ukinitii na kukubali ninayokuagiza, utakula mema yangu. Nikiwa huko nawaza nitafikaje nyumbani na kazawadi juu ya Florence. Mungu anawaza Israeli, ukinitii utakula mema ya nchi. Kuna zawadi nitakupa, magonjwa sitakupa wewe, hayatakuja kwako. Hata yakija, mimi ndiye Bwana nikuponyaye. Hiyo ni zawadi, sio zawadi? Yaani hata kama ugonjwa ukija kwako, ili mradi huyu Mungu ni Bwana wako, anasema nitakuponya, mimi ndiye Bwana nifanyaje? Nikuponyaye. Lakini Mungu ni wa ajabu. Mimi nilikuwa ninafikiria. Saa nyingine tunakaa kikao hapa sijui sasa hivi hiarishi. Wengine hawataki haya. Maana Mungu ameweka uhiari. Anasema ukikubali sawa, usipokubali. Mwisho anamaliza anasema 20. Ukikataa, anajua kuna kukataa na kuna kukubali. Sema amen. Huyo ni Mungu, Mungu ambaye ni Bwana wa yote. Anajua kuna watu watakaokataa. Hivi wewe nikuulize, ukimkatalia Mungu unaenda kwa nani? Anasema Israeli, ukikubali na kutii utakula nini? Ukikataa
Utaangamizwa.
utaangamizwa kwa upanga. Yaani kumbe kukataa Nimekuwekea laana na nini? Na baraka. Hivi unaweza kumwambia, kutaka kumwambia Mungu hivi kweli mimi nikijali nisichague baraka? Lakini baraka zina gharama zake, zina kanuni zake. Unaweza ukafikiri umechagua baraka, kumbe umechagua laana, maana hutimizi amri na maagizo ya Mungu. Lakini ukimuuliza sema mimi nikijali nisichague baraka. Baraka zina kanuni yake. Sema amina.
Amen.
Hata kama chizi ukimwambia hapo nimekuwekea laana na baraka, hebu chagua, atachagua laana. Lakini kwenye kusema anachagua nini? Baraka. Lakini kwenye kufuata maelekezo na amri za Mungu amechagua nini? Laana. Watu wa Mungu, haleluya, upande pande hiyo ya huko. Bwana huyu ndiye anayenena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo huyu Bwana anachokitaka kwako cha kwanza ni utii. Kwenye uaminifu unakuta hela zangu sio za kuchukuliwa chukuliwa tu. Hiyo nayo ni surprise ya kupewa afya njema, pia ni nini? Surprise. Ni zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nije kimwili. Hivi kweli kwa mfano Grace pale unakuta si mwaminifu, umemwachia pesa amezichezea vibaya mno, si mwaminifu kwenye ndoa, si mwaminifu kwenye fedha. Hivi kweli unaweza kumpa zawadi, kumsurprise? Wamama haleluya. Wamama haleluya. Hivi kweli mtu mkaidi anapewa zawadi, anapewa surprise? Mkaidi. Haleluya. Sasa wewe uwe mkaidi kwa Mungu, Mungu akupe yeye nani? Bwana Yesu asifiwe. Anasema, hebu somee sijui oh, wewe ndio pale. Kitabu cha Mithali 28 mstari wa 20. Utii unakula mema ya nchi. Kwenye uaminifu wako nini kinachotokea mtu akiwa mwaminifu? Maana ni agizo la Bwana wetu. Ni agizo la Bwana wa taifa la Israeli.
Mithali 24 mstari wa 20.
28 mstari wa 20. 28, 28.
28 mstari wa 20. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele,
Atapata baraka tele. Ya kwako labda inasema hivyo, lakini kwangu inasema atapata baraka tele.
lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa.
Mpaka fungu la kumi utoi kwa sababu una haraka utoke. Utoke kwa kutoa fungu la kumi. Brother, sister, ni unajitafutia laana. Badala ya kwenda juu unazidi kwenda chini. Kama sio kiuchumi basi kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitoi fungu la kumi maana nataka nitoke. Utoke kwa 10,000, utoke kwa 10%, 90 zisikutoe, utoke kwa 10%. Na Mungu akikuona ni mwaminifu. Maana nimesema mwaminifu atapata nini? Baraka nini?
Tele.
Baraka nini?
Tele.
Kwa nini andiko tele? Ni kwa sababu huyu Mungu anayesema na wewe kwake kuna utele. Kwake sio kwangu mimi nina shilingi milioni 20 40 nasema nina utele. Hamna. Utapata baraka tele, maana kwa Mungu kuna utele. Bwana asifiwe. Okay. Sasa tuseme hivi, hebu tuseme wote. Sema nikitii ninakula mema ya nchi. Sio nikiwa mwaminifu nakula mema ya nchi. Usivichanganye hivi vitu. Usichanganye moja ukaweka mbili. Havichanganyiki. Sema amina. Sema nikitii ninakula mema ya nchi. Sema nikiwa mwaminifu ninapata baraka tele.
Nikiwa mwaminifu napata baraka tele.
Huyo ni Bwana Mungu ndiye anayetoa agizo kwamba ukiwa mwaminifu unapata baraka tele. Sema Na kamshahara sijui ka 100,000, walianza na kabiashara, alikuwa anatoa fungu la kumi buku buku, lakini sasa hivi anatoa fungu la kumi buku 15 mpaka 20, lakini alianza na nini? Na huyo Mungu mimi nakwambia, kama utakuwa mwaminifu hakupi, njoo tupeleke mashtaka kwake. Njoo mimi ninayesimama badala ya Mungu tupeleke mashtaka kwake. Shida hizi mali zetu zimekuwa Mungu. Alafu sikiliza, unaweza kujaribiwa hivi, ngoja nije huko. Unaweza kujaribiwa hivi, ulikuwa unatoa unapata mshahara 300,000, umekwenda vizuri 1,000,000, si ndio? Fungu la kumi shilingi ngapi? 100,000. Umekwenda vizuri, unakuta kuna siku moja unaambiwa sasa, wewe tumepanga, wewe ndio utaenda nje na posho lako na kila kitu kitakuwa ni milioni 10, tumekupangia pale, faida iliyoko pale ni milioni 5. Unawaza, hivi niweke 500,000 pale kwenye bahasha? Unajua ndio maana Mungu atuongezee. Niweke 500,000. Hebu shinda hiyo roho, lete 500,000. Siku nyingine utapelekwa kwenye milioni 20, si ndio? Milioni 20 unatakiwa kwenye bahasha utoe shilingi ngapi? Milioni 2. Mungu analeta surprise moja, linatokea jitu huko linasema nina pesa zangu nataka niziachilie kwako Mbwambo. Unakuta nimekuwekea kwenye benki milioni 100. Fungu la kumi shilingi ngapi? Mabahasha yanakuwa mangapi? Lile bahasha kubwa halitoshi milioni 10. Hapo ndipo kwenye jaribu, wapendwa. Tutabaki kwenye nini? Kwenye visenti, kwenye vichenji. Nisaidie kusema ni kweli, wala usiseme mimi nasema tu ni kweli. Eti nije hapa nimebeba lile fuko lile libahasha, sio kabahasha, limejaa hivi, naleta hapa milioni 10. Mimi nakwambia hivi, mimi nishajaribiwa hivyo. Mtu nisiyefanya kazi kwake akaniambia njoo, nikakuta ameweka benki milioni 30. Akaja tena akaniita akaniambia, ule uaminifu niliokuja, nikamwambia wazee wa kanisa njoo, ninyi mlikuwa mpo. Wewe ulikuwa mpo? Hapana. Nikamwambia jamani, hii akaunti kuna mtu hamumjui ameweka milioni 30. Hundi yenu hii hapa. Mmoja akaniangalia, hayupo hapa. Akaniambia, mchungaji, huna nyumba, huna gari, huna kiwanja. Kwani huyo mtu sisi tunamjua? Si ungesema tu nitoleeni hela zangu. Sisi tunamjua. Lakini unaleta zote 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 milioni 30. Bwana asifiwe. Mungu akanionea huruma. Nikaambiwa haya, nenda benki mtoe, nendeni mtoleeni huyu. Nilikuwa sijashika kwenye maisha yangu yote. Aisee, ukiwa mwaminifu huanzi na laki, unaanza na milioni. Mpe Yesu makofi. Wale watu wa watu wakaniambia basi chukua hii, katolewe milioni 10. Ndio naanza kuchukua kiwanja pale chini. Nilikuwa na kanyumba kamoja kule Nyamungu. Watoto wangu kulikuwa wa kike ni huyo Eliza, wa kiume maana kweli alikuwa anakaa kwa Mshiba kwa kaka yake. Napiga pazia hivi, watoto wa kiume wanalala huku, mtoto huyu wa kike analala huku. Napiga kapazia ili eti wasionane. Kumbe kakipeperushwa na upepo wananao. Mwisho mzee wa kanisa mmoja hayupo pia. Akasema, hebu nendeni benki mkatoe milioni hapo kwa chacha hapo. Kwa mwaka ilikuwa inalipiwa milioni 2 sijui na 100,000. Katoe, kamlipeni kwa mwaka mzima. Ninazipeleka anaanza kuwayawaya, ananiambia zote milioni mwaka mzima, nikamwambia hizo hapo kwenye libahasha milioni 2. Wengine naanza kuziona hamjaziona. Milioni 2 nikapeleka. Huku nyuma naambiwa kamtoleni milioni 10. Sijashika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haitoshi, yule aliyeleta hundi ya milioni 30. Siku nyingine nasikia uaminifu wangu, ningezuia zingine. Anapigia simu ananiambia, hebu njoo nilikuwa nakuhitaji tena mara moja. Kufika kule hakuweka, akasema hungutu hili ni la kwako kwenye bahasha hivi. Milioni ngapi? 10. Simpigie Yesu makofi, kwani sadaka ile Kaini akaambiwa hata ukifanya vyema na wewe hutapata kibali. Kwa hiyo mimi nasema hivi, Nikaja nikamtolea Mungu fungu lake la kumi, hizo za kwangu. Unajua pale umetoa shilingi ngapi kwenye milioni 10? Milioni 1. Milioni 1 nikaileta kanisani, ndio ilinunua keyboard ya kwanza pale mbele. Fungu la kumi. Nikabaki na laki zangu tisa, milioni 9, nikawa niko huru na enjoy. Yaani unapotoa fungu la kumi, sikilizeni, nisikilizeni nimwambie watu wa Mungu hilo sijalisema, maana watu wamefungwa kwenye hilo. Unakuwa unasikia raha kula zile ulizobaki nazo, hata kama umebaki na ya mchicha. Ukila ule mchicha pamoja na Mungu unasikia raha. Amen. Wengine waseme amini. Haya, utabaki hivyo hivyo. Mimi nakwambia hivi, mkikubali na kutii amri za Mungu mtakula nini? Mesha anacheka sana. Wewe inawezekana huja unauza uza viazi pale. Unatoa fungu la kumi kweli kwa kandini? Halo, haya, nyechekeni tu. Mimi ni Mungu anayesema na wewe. Wewe kuwa mkaidi, anasema ukiwa mkaidi, usipokubali ukawa mkaidi, ghadhabu ya Mungu inafanya nini? Inakungoja. Nimalizie malizie, sijui kisima changu kimejaa maji, maana watoto wamefunga ile bomba. Hata kama iwe ndogo kiasi gani, nitatumbukiza hapa hapa tu. Mbona haipandi? Au imefungwa tena kule nini? Kwa hiyo kwenye uaminifu, Isaya 1 mstari wa 19 tushausoma, lakini hebu twende Agano Jipya kidogo kidogo kidogo, nisomee Mathayo 24. Hapana, kwenye kutii kwanza, kwenye kutii. Hebu soma Luka 9 mstari wa 50. Sijui naona vizuri hapa,
Msikataze, kwa kuwa yeye ambaye si kinyume chenu yu upande wenu.
sijui kama ni sipaone vizuri hapa. Hebu nisomee uaminifu sura ya Mathayo 24. Basi nimepachanganya. 24 mstari wa 45. Huku ni Mungu alikuwa anasema na taifa la Israeli jinsi watakavyotakiwa kuwa waaminifu, jinsi watakavyotakiwa na kuwa watii, jinsi watakavyokula mema ya nchi kama kina Caleb na Yoshua.
Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 45. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili?
Tulia. Mtumwa mwaminifu na mwenye nini?
Akili.
Mtumwa mwaminifu na mwenye nini?
Akili.
Endelea.
Ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake.
Ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba awape chakula watu kwa wakati wake. Huyu mtu mwaminifu na mwenye nini? Akili. Mwaminifu na mwenye nini?
Amen. Akili.
Mwenye akili na mwenye nini?
Mwaminifu
Wachanganya. Akili na uaminifu na nini?
na akili.
Anasema bwana wake akija akimkuta amefanya hivyo, kuna vitu atavifanya kwake.
Amen.
Aliyemweka juu ya nini? Ya rasilimali zake zote, juu ya nyumba yake yote. Huyo mtumwa mwaminifu na mwenye akili. Hivi wewe kweli unapenda kuajiri mtu ambaye si mwaminifu lakini pia akili hana? Wewe nani hii? Wewe si una makampuni yako ya kutengeneza miwa, kukamua sijui miwa, si ndio? Ukipiga mahesabu unakuta hesabu haziingii, utakubali kumwendelea kuwa naye? Unaweka mtu mwaminifu na mwenye nini? Maana atakuletea nini? Faida. Ni mara ngapi umemletea Mungu faida? Ni mara ngapi Kuna mtu mmoja alitoa ushuhuda akasema hivi, sijui ni kule Dodoma, sijui nafikiri ni Dodoma. Anasema kuna jamaa mmoja sisi tulisoma naye. Alipofika darasa la 7 alikuwa hana akili sana. Akili alikuwa hana sana. Lakini alikuwa, nisikilize vizuri, alikuwa na maarifa. Huyo mtu anayetoa huo ushuhuda sasa hivi ni mtu ambaye alisoma, anacheza na Marekani kama ni askofu mkuu wa makanisa ya Faunti. Anasema yule jamaa tulikuwa tukisoma naye alikataa, na saba anaishiria hapo. Anasema sasa tukasema jamani, katika jinga hili ni jinga. Anasema nikwambie leo, yule jamaa ni tajiri wa kutupwa na ameajiri wasomi wenye madigrii na ma PhD. Ana masemi trela yanayoongozana kwenda Kongo, kwenda Burundi, karibu kila nini, kila nchi. Lakini alikataa kuendelea na shule. Alikuwa ana maarifa. Anasema leo hii sisi tuliosoma tunafikiri tumesoma. Anasema ameajiri wasomi maelfu wa maelfu wanaoendesha magari, wanaosimamia makampuni yake, wanaosimamia sijui nini. Sasa mimi nakuja hapo, mwaminifu na mwenye nini? Akili. Unaweza kuwa na akili lakini usiwe mwaminifu. Hapo utakuwa umegonga mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa mwaminifu lakini usiwe na nini? Na akili. Asubuhi umetuambia kikubwa kinachotakiwa juu ya maarifa yanapoongezeka kidunia, maarifa ya kimungu ambayo yanapatikana kwa kumcha Mungu yaongezeke sana kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia mara nyingi, wewe uliyeajiriwa, wewe uliyeajiriwa na mwenzio. Mwenzio maarifa yanaongezeka, anajua kuiba na kugushi hata hundi, kugushi hata vitu na asishikwe, na unakuta ana Prado, ana gari, wewe hata pikipiki huna. Wewe ng'ang'ana kuwa mtii na mwaminifu kwa Mungu. Sema amina. Ukienda kwake utakuwa umemkosa Mungu. Utakuwa umeingia kwa bwana wake yule. Maana tunatamani mabwana